Once again, it's a pleasure to have you with us right here on Checkpoint. I'm Jesse Rogers. Our sign language interpreter tonight is Philip Omondi. Let's get you informed. Now, following a confrontation near the Kenya Defence Forces Ordnance Factory and Recruits Training School in Eldoret, 4 men were killed in a maize plantation and their bodies discovered in different locations near the KDF installations in Kamagut, Uasin Gishu County on Sunday morning. Turbo Deputy County Commissioner Charles Egeha said the confrontation ensued between a group of men and KDF soldiers in a maize farm owned by the military.
Tension was high after hundreds of angry locals stopped police from taking the four bodies discovered at different locations within the military land.
Kijana amepatikana kando ya barabara kwa hii njia yenye inapitia kwa kando ya hii kampuni ya Kofu. Nasikia amepatikana amejeruhiwa. Sasa nikafikia hapa nikakuta ameaga dunia.
Nakuta ni watu watatu wamekufa. Kidogo tukateremka pale chini tukaenda kupata watu imeongezeka, imekuwa wanne, na vijana yenye ilikuwa amepata injury ni karibu wa vijana tano wengine ambaye mimi nafikiria saa hii wamepelekwa referral.
Ni kwako Baba, usaidie watoto wetu Ruto, kwa sababu tunauliwa Baba. Ruto, tunauliwa Ruto, Ruto wetu tuangalie kweli, this is Aslan. Watoto watano sasa hivi wamekufa. Ruto, Ruto, sisi ni hii ni kinyama katika hii kovi yetu. Tafadhali achilia watoto kazi ili wasiuliwe tena. Ruto, Ruto wetu tunakuhitaji.
Four others who sustained gunshot wounds and bruises during the Saturday night attack were rushed to Moi Teaching and Referral Hospital and other facilities within Eldoret.
Mahututi ambao walikimbizwa hospitali na raia wema ambao walikuwa wane, mmoja katika wakati alikuwa anaendelea na matibabu aliweza kupoteza maisha. Kwa hivyo leo watu tuna ambao wamepoteza maisha so far ni watu wane.
Picking up this matter seriously. We are stopping everything from where we are, and we are going to work on, we are going to pursue this one to the latter. Military has to tell us. And we have to seek audience with the president himself, who is the chief commander of the Armed Forces of the Republic of Kenya, so that we take our plea, our petition to him, that back at home things are not okay, isn't it? Nyumbani mambo si mzuri. I know he's there anashughulika maneno ya nchi, but kuna watu wachache hapa wako na evil mind.
The clash is reported to have happened in Kapchorua Ngano Maize Farm near KOF. Locals who spoke to KTN News said the fallen and injured men had gone to the KDF farm to collect what had remained of maize crops.
Mwaka karibu miaka 2 iliyopita tulipoteza vijana wanne pale Chebarus. Hivi karibuni majuzi tumepoteza vijana wengine. There are a lot of youth who have been maimed. They have lost lives, they have lost parts of their bodies because of these atrocities that we do not understand as a community.
Serikali yetu iweze kuangalia ni nini inaendelea katika KOF ama katika mazingira haya, mazingira ya community hii. Kila wakati tumepoteza watu, kila wakati tumepoteza watu.
The Ministry of Defense is yet to officially communicate on the violent confrontation. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
Shifting focus, President William Ruto has committed to